Kenya hatuwezi kusonga bila mama.
Tukiachana na wana Nairobi, tuelekee kwa wana Mombasa. Kundi moja la kina mama huko Mombasa linalalamikia kuachwa nyuma na serikali hata baada ya kuungana na kinara wa ODM Raila Odinga kwenye serikali ya pamoja. Wanawake hao ambao walifanya maandamano ya amani eneo la Mapembeni wanadai walikuwa katika mstari wa mbele kuinadi serikali ya Kenya Kwanza mashinani, ila sasa wanadai kutemwa nje na serikali waliopigania kufika mamlakani. Sasa wanatishia kuchukua mkondo tofauti kisiasa iwapo matakwa yao hayatatiliwa manani. Kina mama hao ambao walikuwa wamejumuika pamoja na mamia ya vijana wanasema lengo lao sasa ni kuhakikisha serikali zijazo zinamfaidi Mkenya wa kawaida na wala sio wanasiasa pekee.
Na hii siasa ni ya mwisho. Wamama wakifaidika na sisi tutapiga kura, wamama wasipofaidika afadhali tusipige kura. Hatuoni umuhimu wa siasa kwa sababu siasa ya Mombasa ni ya ubaguzi. Tumefanywa ngazi kwa muda mrefu. Sasa hii tuko ndani ya UDA, imegeuka imekuwa broad base. Wanaofaidika ni watu wa broad base. Wale walioletea president kiti hawajulikani wala hawatambuliki. Ikiwa sisi hatutatambulika, tutaamua tutafanya nini.